Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tunaendelea na darasa letu kuelezea kuhusu pete ya akiki. Anasema an Abi Huraira anna Abdullah kutoka kwa Abdullah alayhi salam, na anasema an Abi Huraira radhiallahu anhu, hadithi ikiwa imepokewa kutoka kwa Abu Huraira kwamba takhattamu bil aqiqi, tengenezeni pete kwa kutumia kito cha akiki, fa innahu mubaraka, kwani pete hiyo inakuwa ni pete yenye baraka. Waman takhattama bil aqiqi, na mwenye kutengeneza pete kwa akiki, yushaku an yuqdhi lahu bil hasana ay bil husna, basi haito kwenye kumshika isipokuwa ni kutimiziwa kwa wema, kwamba mambo yako yatatimika kwa wema, lakini hiyo pete itengenezwe kwa hakiki. Sasa katika faida za hii pete ya hakiki akasema takhattam bil aqiqi fa innahu awwala jabal aqarra Allahu bil wahdaniya. Sikia, takhattamu bil aqiqi, tengenezeni pete kwa akiki, zinakshini pete kwa fasi ya akiki, fa innahu, kwa sababu kutokana na hiyo akiki, awwala jabal, mlima wa kwanza, aqarra Allahu, kukiri ama amezungumza Mwenyezi Mungu kukiri uwepo wa Mwenyezi Mungu bilwahdania, kwa upweke wake, ni mlima sawa sawa, kwamba mlima ndio ulianza mwanzo kukubali upweke wa Mwenyezi Mungu. Mlima ni mlima wa Yaman. Binubuwa wali binubuwa walaka ya Ali bilwasiya, huu ni wasii wa nabii kwako wewe Ali kutekeleza huu wasia. Kwa maana Ali bin Abi Talib anahusiwa kutengeneza pete ya akiki ya Yaman kwa sababu mlima Yaman ndio mlima wa Yaman ndio mlima ambao ulikubali mwanzo juu ya uwepo wa upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kutoka kwa Fatuma binti Rasuli qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake pamoja na amani, man takhattama bil aqiq, mwenye kufanya pete ya aqiqi, lam yazal yara khaira, haitokata kuteremka kwake kheri. Ukivaa pete ya akiki, kheri haitokata kukuteremkia kwa kuvaa akiki. Maana kama unataka wingi wa kheri, takhatim bil aqiqi. Na akasema kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, anasema kwamba alishuka Jibril, annahu habata Jibril ala rasuli sallallahu alaihi wasallam, alishuka Jibril kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqal, akasema ya Muhammad, ewe Muhammadi, rabbi yaqri'uka salam, Mola wangu anakutolea wewe salamu, wa yaqulu lak, na anakwambia wewe, ilbis khatamaka biyaminik, tengeneza pete wewe kwa mkono wako wa kulia, ama fanya pete, vaa pete kwa mkono wako kulia. Waj'al fissatu aqiqa, kisha ukishatengeneza pete kwa ya mkono wa kulia uivae, uinakshi kwa akiki. Waqala, akawa amesema sasa kumwanani Ibn Abbasi anasema kumuuliza nduguye Ibn Ammika, anamuuliza khatama biyamini, pete khatamahu biyamini, pete yake ya kulia.
Waj'al fissatu aqiqa, na ijalie pete ni aijalie kuwa hakiki. Faqala Ali bin Abi Talib, katika mkao alikuwepo Ali, akajibu akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wama bil aqiqi, kwa nini kwa hakiki? Al aqiqi jabal fil Yaman, akiki ni mlima huko Yaman. Sasa kwa nini tutengeneze? Shafahamu? Kwa maana mlima akiki, mlima wa Yaman ndio unaotoa hizi akiki. Ndio maana wanakuambia kuna akiki asli na akiki jadidi. Jadidi hata Kariakoo unazipata, asli uzitafute kikweli kweli, na ukivaa utasikia habari mwilini, mwili unaingia khushui, unaisikia. Jabal bil Yaman, mlima kutoka huko Yaman. Afarra Allahu bil wahdaniya, aqarra Allahu bil wahdaniya, ndio ulikuwa mlima wa mwanzo kukubali upweke, bil wahdaniya, kukubali upweke wa Mwenyezi Mungu. Unaona inavyosisitizwa. Jabal bil Yaman, mlima uliopo Yemen. Afarra Allah, aqarra Allah, aqarra Allah bil wahdaniya, ulikubali mwanzo upweke wa Mwenyezi Mungu. Wali bin nubuwa, pia uwepo wa manabii. Wala kabil wasiya, na pia ukawa yani wali bin nubuwa, huu ni uongozi, upendo kwa manabii. Wala kabil wasiya, na pia kwako ni usia. Wal auladik, pamoja na watoto wako. Wal ammati bil imama, pamoja na umma wako na uongozi wako na uongozi wao kwa ujumla, na wale wajao mbele. Pia walishiatika biljanna, pamoja na kundi litakalokwenda peponi. Wal a'daaka binnari, na Mwenyezi Mungu atawaongoa kutokana na moto wale wavaaji wa hakiki watakaokuwa wametii. Ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, akasema, takhatamu bil aqiqi, tengenezeni pete kwa akiki. Fa innahu yanfa bil faqri, pete ya akiki inaondoa ufakiri. Wal yamna ahqqu bizaina, na pia kwa mkono wa kulia na inapendeza zaidi kwa kuifanya ndiyo mapambo, kuifanya ndiyo mapambo. Lakini sasa katika kuitengeneza hii pete ndo pale inakuja kuifanya kuwa makubuli kwa mambo mbalimbali, kuifanya kuwa inakubuli kwa mambo mbalimbali. Mfano, unaweza ukaitengeneza pete ukaiandika kaddasallahu ruhahu au salawatullahi alaihim, kwa majina ya manabii. Au ndo pale sasa unakutana na pete kafu haya ansad hamimu ain sin kaf. Kama biashara zako na unataka mafanikio kibiashara, iandike hiyo hakiki yako kafu haya ansad hamimu ain sin kaf, kama unavyoiona hii. Maandishi yake ni madogo kidogo, unaweza ukaiona kwa tabu. Lakini pia katika kutengeneza unaweza ukaandika ya hayu ya qayyum. Nafikiri unaiona hiyo ya hayu ya qayyum. Hiyo ni takhatim. Kwa hizi pete unapokuwa umeziweka hivyo, kisha Mwenyezi Mungu akakujalia ukaifanyia visomo kwa mapenzi yake Allah Rabbul Izza, hii pete inakupa kubuli, kukubalika mbele za watu, kuongea na kusikilizwa, kuheshimika, kuongeza mahaba baina nasu. Hata usipokuwepo watu wanahuzunika, kwa nini fulani hayupo, eh? Basi alimradi kwa kila aina ya fawaida mbalimbali. Ndio baadhi ya watoto wa mjini wanakwambia tuna pete za bahati, lakini hizo pete za bahati ni pete zenye nakshi ya hakiki, na unaweza kuwa umeivaa hiyo pete ya bahati alafu bahati yenyewe usiipate. Kwa nini? Hakiki ya Kariakoo sio hakiki halisi. Ukiipata hakiki halisi ikafanywa hivyo, ikasomewa, Ikaosha kwa maji wardi, kwa aludi ya asli, kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona maajabu katika akiki. Haya madini yana vituko na uwezo ambao Allah ndio kajalia. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa anasumbuliwa na sukari, huyu atalazimika atengeneze pete ya gramu isiyopungua 9, aweke kito cha marjani. Akivaa hii pete sukari haitomsumbua biidhnillahi karim. Shafahamu? Kwa hiyo hata hiyo pete unaweza kuwa umetengeneza pete, lakini je, ni uzito stahiki? Unaweza kuwa umetengeneza kapete kako ka gramu 5, umeweka hakiki kweli, lakini sasa ule uzito unaotakiwa kwenye pete sio huo. Ndo hapa nataka upate watu wenye maarifa wakuboreshee, usifanye mwayago mwayago. Ndugu yangu, nakushauri na kuomba na kubembeleza na nakusihi, usiache kusubscribe hii channel ili mambo mengine yasikupite. Huko tunakwenda ni kutamu zaidi. Inshallah tutaangalia na mambo mengine. Kuna watu mnaipenda Feruzi na nini, na yenyewe tutaipatia fursa, tutaizungumza hiyo Feruzi na kadhalika. Tutaizungumza hiyo Feruzi Mungu akijalia, siku bado zipo. Lakini kikubwa subscribe, bonyeza alama ya kengele, alafu share na wengine waweze kunufaika. Lakini pete ya akiki ukiipata, na ndio kama nilivyozungumza jana, kuna akiki Yamani na akiki Suleimani. Sasa kwa wale watu wanaotaka utawala na hivi vyeo, madaraka katika makazi mbalimbali, wao ndo wanalazimika watakhtimu kwa watengeneze pete zao kwa akiki Suleimani. Akiki Suleimani kama hiyo akiki Suleimani, hii ni akiki ambayo ilitumika, yani ni aina ya madini yalikuwa yakitumika na Nabii Suleimani bin Daudi, na katika pete yake hii inakuwa na wenyewe wanasema khatamu Suleimani, ambapo hii khatamu Suleimani inayowekwa ni Bismillahi Suleimania. Ile Bismillahi Suleimania kwamba innahu min Suleiman wa innahu bismillahi rahmani rahim. Wao walikuwa hawatumii alfabeti za alif b t th, walikuwa na herufi zao tofauti, na zile herufi zilikuwa zinakwenda zinageuka zama baada ya zama. Nafikiri kuanzia Jumamosi, Jumapili hivi nitakuonyesha baadhi ya hati za kale zilizobadilika mpaka kuja kupata hati za sasa inshallah. Kikubwa tuwe pamoja, subscribe, bonyeza alama ya kengele. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.